Mtazamaji, huku bara la Afrika likiadhimisha mwezi wa kutoa msamaha kwa wale wanaomiliki silaha haramu, wenyeji wa Garissa wameombwa kutumia fursa hii kurejesha silaha haramu zilizo mikononi mwa raia kinyume na sheria. Akiongea na waandishi wa habari baada ya mkutano wa kutoa hamasisho mjini Garissa, afisa mkuu katika kitengo cha kupambana na silaha haramu Charles Munyoli amesema eneo la kaskazini mashariki lipo kwenye maeneo ambayo yanaaminika kuwa na idadi ya juu ya silaha haramu kwa sababu ya kupakana na nchi ya Somalia ambayo imeshuhudia msuko msuko wa kisiasa kwa muda mrefu. Kamishna wa kaunti hiyo ya Meru Mwangi vile vile alisema kando na ugaidi, mizozo ya lishe, maji na mipaka imepelekea wafugaji kujihami kinyume na sheria na kuwasihi kurejesha silaha hizo.
We expect some very good returns in terms of those people who will surrender, because no action, legal or otherwise, will be taken against them. So we expect them to respond positively to this. It is actually a window for them to surrender the illegally owned firearms.